Mtita TV, J&R Mtita TV, J&R Mtita TV. Rafiki namba moja wa burudani na michezo.
Rafiki namba moja wa burudani na michezo.
Leo niko sehemu ambapo panaweza kubadilisha muonekano na taswira yako kwa sasa. Niko hapa J&R Mtita Unisex Saloon. Dada, mama, kijana ambaye unataka muonekano mzuri, kupendeza kwako ndio fahari yetu, na tuko hapa kwa ajili ya kuhudumia. Njoo tukupendezeshe leo. Mtazamaji wa J&R Mtita TV, tuko na Godlisten MURO, tunazungumzia mchezo wa Young Africans akiwa anavana na Azam FC, matajiri wa Chamazi, ambapo hii ni dabi bwana, tunafahamu sio dabi ya Kariakoo, wenyewe wanaitaga Mzizima dabi, si ndio?
Kabisa.
Godlisten MURO akicheza Simba na Azam ni Mzizima dabi, akicheza Yanga na Azam Mzizima dabi.
Yeah. Mzizima ya.
Tunakumbuka bao 3 ilikuwa kwa 2 kwenye ungo ya kwanza ya mechi 15 NBC msimu huu 2023-24. Stephane Aziz Ki ndo aliibeba Yanga mabegani. Huu tunategemea utakuwa ni mchezo gani, wa aina gani mchezo huu, Azam akiwa nyumbani lakini anatumia uwanja wa Benjamin Mkapa, ambapo tumeona wametoa taarifa kwamba wameomba uwanja wa Benjamin William Mkapa.
Mimi nimefurahi kwanza kwenda kwa Mkapa. Unajua ile ni ile arena, yani ile ni ile arena. Mechi ya klasi ile inakutaka ukacheze kwenye uwanja ambao hakutakuwa na excuse yani. Unataka capacity ya mashabiki utaiona. Unataka ile atmosphere ya uwanja unaipata. Yaani unajua mimi kuna game ambazo hata mimi ningekuwa nakwenda kulia pale TFF jamani, kulia pale bodi ya ligi jamani, kulia serikalini jamani, kuna game ambazo zina hadhi ya kuchezwa kwa Mkapa. Ndo kama hizo. Yaani utaona skills watu waonyeshane kwenye ile arena kama lile la Mkapa, au sio bana? Hiyo ni fact mojawapo beta ambayo inaweza isiwe na excuse yoyote. Oh, tulikuwa tuna banana kwenye kauwanja kadogo, oh, mashabiki walikuwa karibu sana. Hizo ni excuse ambazo watu zitaki. Yes, nafikiri msimu huu miongoni mwa games ambazo zimempa Yanga upinzani mkubwa ni game ambazo ametoka kwa margin ya goli, yani ameshinda au kama ni au kupata matokeo ya ushindi, lakini kwa margin ya goli moja.
Ndio. Moja.
Yani kama ile Young Africans Dodoma Jiji 1-0, sijui Mashujaa 1-0, sijui dhidi ya Prison 2-1. Yani ni mechi ambayo unaona kweli alisuffocate. Achana mchezo alipata sare dhidi ya Kagera, lakini miongoni mwa timu ambazo zilitengeneza margin ya goli hili ni mechi ya Azam. Unajua margin ya goli moja inamaanisha kuna mistakes chache tu ambazo mpinzani alizifanya, Young Africans ndio akaongeza hilo bao. Kwa mechi ya Azam uliona miongoni mwa timu chache ambazo zimescore bao mbili Afrika nzima, hata Ahly hajaweza kuscore bao zaidi ya mbili, zaidi ya moja kwenye mchezo, sababu hapa 1-1 kule 1-0. Ya kwanza ni Belouizdad ambao alishinda bao 3-0, sio? Ya pili ni Ihefu ambao alishinda bao 2 dhidi ya Young Africans. Lakini ya tatu ni Azam waliweza kuscore bao 2. Kwa hata mpinzani wao wenyewe kutoka Kariakoo pale Msimbazi aliscore bao 1 katika mechi ambayo alifungwa bao 5. Kwa hiyo tunaona ni timu chache ambazo zimeweza kumanage kuscore bao 2 dhidi ya Young Africans. Maana na kuonyesha ni timu ambayo ilikuwa inaweza kumsababisha afanye makosa. Nafikiri mechi ile alifunga Sila, alifunga na Dube kwa mkwaju wa penalty. Lakini wanakwenda kwenye mchezo huu Young Africans akiwa na consistency ya juu sana. Nafikiri mchezo karibia 8 amepata sare moja tu. Kwa hiyo unaweza ukaimagine performance yao ilivyokuwa ya juu kiasi gani. Watamkosa Dube ambaye alisha contribute karibia bao 6 za moja kwa moja. Lakini wana Faisal ambaye yuko katika form ya hali ya juu, sio? Wana viungo kina Yahya Zaidi ambao wameitwa kwenye national team tena baada ya miaka kadhaa imepita, sio? Wana maeneo muhimu sana ambao ni strategies bora za mwalimu akina Kipre Junior, kina Jibril Sila, kina Idi Nado. Kwa maana quality ya player mmoja moja, by the way, hawajapishana eneo kubwa sana. Although ukiwatazama Young Africans, players wao wengi wamekaa ki A-list, yani ukiona ni Hollywood, yani ni selection ya players ambao wanaapia kwenye mechi ambazo zinawahitaji ngumu, unawaona wakiprovide. Unamwangalia Pacome katika best level, goli 7 so far, involvement yake kwenye mchezo mikubwa, unamuona ni giant kwenye michezo mikubwa. Azizi mechi iliyopita tu dhidi yao alipiga hat-trick. Ni mechi ambayo unahitaji players wachache ambao wanaweza kubeba timu mabegani. Kwa hilo Young Africans kiukweli yuko better kwa sababu players wake wako direct kwenye maamuzi, hawa kina Max, kina Mudathiri. Aziz Amini Azam anakutana na Mudathiri ambaye alimpika yeye, akamtengeneza yeye. Yeye anakutana na Mudathiri ambaye yuko kwenye fomu ya hali ya juu. Amesha score kwenye game 6 kati ya 9 zilizopita. You can imagine the way alivyokuwa bora. Kwa hiyo kingine nachokitazama ni eneo la tactics, eneo la kimbinu. Yaani Gamondi ameongeza pale alipoishia Nabi. Nabi alikuwa best timu haifungiki, lakini inacheza ikiwa direct zaidi. Ila Gamondi anakusuffocate ukose hewa, afu anakufunga mabao mengi, anapenda kuscore bao nyingi. Anaonekana hata kwenye viwanja vya mazoezi, kwenye dressing room, si mfuasi wa mechi imeisha 1-0, 2-0 afu ameenjoy. Anataka timu iteseke, yani after game, yani watu wanazungumza tu idadi ya mabao, idadi ya mabao. Lakini kuna Azam ambao mwalimu Dabo ametuletea kitu kipya akiwa na mwenzake Bruno Ferry, kumtumia Lusajo Mwaikenda labda na Pascal Msindo, hawa defenders wa pembeni hawafanyi overlapping kupitia kwenye flanks kule. Wanafanya kitu kinaitwa underlapping. Underlapping unakuta defenders wa kulia na kushoto badala wacheze kama wings, mawinga wanabaki kwenye eneo lao lile lile, wale kina Kipre Junior pamoja na kina Gibril Sillah. Sasa hawa wanafanya underlapping, wanapita ndani ya mistari ya ndani ya uwanja. Ndio maana unaona Azam wakiwa na mpira, Pascal Msindo na Lusajo Mwaikenda wanapita ndani kwenye hizi half space, nafasi nusu hizi. Na ndio maana unaona kila saa unakutana nao kwenye box. Wanafanya kitu ambacho kinafanyika na club moja ya Morocco, Wydad Athletic Casablanca, iliyokuwa bora. Walikuwa wanatumia defenders wao, yule unamuongelea Yahya Tiala na mwenzake yule wa kulia, sio? Ndio walikuwa wanatumika sana kuja kucheza ndani kama, na kuna muda wanakuwa kama strikers lakini ni fullbacks. Sasa ataendelea kutumia hiyo style dhidi ya Young Africans ambayo pace yake baada ya kupata mpira, the way wakifanya transition wanakuwa very direct. Bwana, ni miongoni mwa game ambazo kama sitakuwa studio kwenye kuchambua mchezo live, natamani sana nikauangalie nikiwa Taifa, kwa sababu ni mechi ambayo unachukua talking points zaidi ya 100. Yaani why huyu amepikwa hivi? Kwa nini Kipre leo ameamua kuwapika hivi? Kwa nini Azizi leo kawapika hivi? Yaani ni game ambayo una enjoy zaidi tactics kabla hata kwenye matokeo, kabla ya kuangalia matukio ya mchezaji na mchezaji, unaangalia ile mechi inayochezwa kwenye mabenchi ya ufundi, wewe mwenyewe unasema yes, this is a game. Na nafikiri kwa intensity ya hizi timu mbili, kwa level ya fitness, ule utimamu wao wa kimwili waliokuwa nao, my friend, another game ambayo kwenye msimu unasema game yenye hadhi ya nyota 5. Naam.
Leo niko sehemu ambapo panaweza kubadilisha muonekano na taswira yako kwa sasa. Niko hapa J&R Mtita Unisex Saloon. Dada, mama, kijana ambaye unataka muonekano mzuri, kupendeza kwako ndio fahari yetu, na tuko hapa kwa ajili ya kuhudumia. Njoo tukupendezeshe leo kwa huduma zote za saluni ya kike. Basi sehemu sahihi kwako ni J&R Mtita Unisex Saloon Mikwambe. Usiogope muonekano wa saluni zetu kama vile ambavyo zinaonekana. Ukifika hapa push au vuta, ingia ndani, nenda kahudumiwe kwa mitindo yote ya nywele ambayo sasa hivi iko bora na ina trend hapa town. Bei ni nafuu sana kama nilivyokuambia, simple makeup kwa shilingi 5,000. Unaweza kupata wapi sehemu ambapo unaweza kupata bei kama hii kwa simple makeup? Mbali na hapo, tuna bodrey kwa shilingi 3,000 tu za Kitanzania. Kuosha pamoja na kuseti ni shilingi 2,000 tu za Kitanzania. J&R Mtita Unisex Saloon, karibu upendeze kama mimi vile ambavyo nakaribia siku hii ya leo. Muonekano wa saluni zetu ni nzuri kabisa, lakini pia kitu kizuri ni kwamba wahudumu wetu wanatoa huduma nzuri, na ndio maana nimekuambia karibu siku zote upendeze, vifaa bora kabisa, full AC, yani ukifika hapa no sweat. Na kama nilivyokuambia tunapatikana Mikwambe Maliasili. Ukiwa unatoka feri unapanda gari za Tuangoma au Kibada, unashuka kituo kinaitwa Maliasili, mkono wa kushoto ndipo ambapo saluni zetu zinapopatikana. Tembelea leo kupitia ukurasa wa Instagram kwa jina la @officialjrmtita_unisex. Karibu upendeze.